Hello, mambo vipi? Naitwa NYOTA3C. Leo napenda kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii ambayo tunajiita NYOTA3C, ambayo tunatufuata YouTube, Facebook na TikTok. Hiyo ni mitandao ambaye tunawapa burudani za kuelekeza namna ya kuweza kupata vipato kupitia mitandao yetu ya kijamii kama nayotumia kama mimi, kama hivi mnavyoniona. Hivi kweli naona nimependeza? Kama nimependeza, nenda hapo kwenye comment sema kaka umeua sana. Hello. Sijaja kupiga story, nimekuja tu kuelekeza watu ambao tunatumia mtandao wa TikTok. Watu ambao tunatumia mtandao wa TikTok ni watu ambao tunatamani kuingiza kipato, tunatamani kupata followers wengi, tunatamani kuingiza kwenye akaunti zetu pesa ili kwa baadaye sisi tu tukatoe pesa. Ehe, hii video inakufaa kama wewe unavyoniangalia hivi. Usipite bila kulike, usipite bila kucomment. Kama ikupendeza, share kwa watu wengine na yenyewe itakuja iwapendezeshe. Kitu cha kwanza kinachotakiwa, natakiwa uwe gifter. Ukiwa uwe gifter, ni mambo ya mawili. Uwe gifter, hiyo ni njia ya kwanza. Ukiwa gifter, wewe ni mmojawapo ambaye wewe ni tajiri. Tuseme kama wewe ni tajiri. Unasemaje kama tajiri? Unakuwa unaenda kwenye live za watu wanakuambia tuma gift, tuma gift. Unajua gift zina maana nini? Ile ni zawadi unayompa. Ukishamtumia ile zawadi, ujue kwenye akaunti yake inaenda kusoma pesa. Kwa baadaye akishafikisha zile dola 50, zile dola 100, yeye anaenda kutoa pesa, ila wewe umetuma. Hakikisha jua hiyo njia na wewe uwe gifter, uwe gifter. Ukishakuwa gifter unakuwa uko vizuri, utakuwa umesimama imara. Kitu cha pili, hakikisha unafungua live yako. Ukishafungua tu live yako, watu wanakuwa wanakuja kwenye live yako, wakawa kuja kwenye live yako unakuwa unapandisha watu. Unapokuwa unapandisha watu wanakuwa wanakutumia njia gift. Unapotumia tu njia gift, ndio pesa zinaingia kwenye akaunti yako. Kwa sababu ukishafikisha vile vigezo unakuwa unaenda kutoa pesa zako. Nakupa vigezo, nitakuja nikwambie, je, unaweza kufikisha level ngapi? Kwenye kugift natakiwa ufikishe level. Ukishafikisha ile level ya kugift, ili zile hela ulizotumia kuna watakuja wazirudishe kushamaliza tu level. Maana nitakuja kukwambia inatakiwa ufikishe level ya mwisho ili hela zako ulizotumia kwa kununua gift, hizo gift watu wakurudishie tu hela zako. Nitakuja tu kuelekeza kwa video inayofuata. Hakikisha hii video unaishia kwa watu wengine na wenyewe itakuja kuwasaidia. Ndio maana nimeshasema kama wewe sio gifter, kama wewe haufungui live yako ya TikTok, ndugu yangu, usitegemee kuingiza chochote kwenye mtandao wa TikTok, au ni wale watu ambaye wanakuja kujifurahisha. Kama wewe unataka kuingiza kipato kwenye mtandao wa TikTok, fanya hizo njia ambayo nimekuelekeza, ambayo nimekuambia mimi mwenyewe utakuja kujifunza kwa baadaye. Asante sana. Kama video umeipenda, share kwa watu wengine.